Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Makafiri kwenu nyinyi waumini, makafiri ni maadui wa wazi. Wa idha kunta fihim, hiyo ni method of implementation, inatekelezwaje hiyo sala ya hofu vitani? Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumu salata, wewe Mtume unapokuwa na hawa wafuasi wako na mkawa mnasali, yani umefika wakati wa sala, mnaingia kwenye sala, wewe ndo imamu wao maamuma wako. Aqamta lahumu salata, bimaana yeye ndo mtume ndo imamu wao, anawaelekeza namna ya kusali na anawaongoza kwenye sala yenyewe. Faltakum taifatun minhum ma'ak, watu wako wajigawe nusu mbili. Faltakum taifatun minhum ma'ak, nusu moja watasimama pamoja na wewe kwenye sala. Waliakhudhu aslihatahum, lakini hivyo wanaingia kwenye sala wamelodi silaha zao, wakae kwenye sala wakiwa na silaha zao. Fa idha sajadu, wakishamaliza rakaa mbili, rakaa zao mbili wakimaliza, ndio hiyo sajadu. Falyakunu min waraikum, wale waliomaliza rakaa mbili waondoke warudi nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra lam yusallu, ije ile nusu nyingine ambayo haijasali, wale wengine ambao hawajasali, falyusallu ma'ak, waje wajiunge nawe wasali pamoja na wewe. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, mabadilishano haya yafanyike wakiwa wanahadhari, wachukue tahadhari na wawe na silaha zao. Kwa nini wakasisitizwa silaha zao ziwe karibu na wawe na tahadhari? Wadda alladhina kafaru, makafiri wanatamani itokezee fursa waitumie. Wadda alladhina kafaru, wanatamani na wanapenda makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau kama mtakuwa mbali na silaha zenu. Silaha mnaziweka pembeni, mnajidai kuswali. Kwa wao itakuwa mnajidai kuswali. Wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine mliobeba kwa matumizi ya safari yenu hiyo, silaha na vitu vingine mmeviweka kando. Wanatamani makafiri waone hicho kitu kimefanyika. Falyamilu alaikum mailatan wahida, wakushambulieni mara moja mkiwa hamna silaha, hamna kitu cha kujihami kwacho. Ndio maana wakaambiwa wawe tayari tayari, hata kama wanasali lakini wawe tayari tayari, wakivamiwa kwenye sala wana react hapo hapo. Wala junaha alaikum, na sio kosa kwenu nyinyi waumini, in kana bikum adham min matarin, ikiwa mko katika kipindi cha mvua, mvua inanyesha, au kuntum marda, au mkiwa katika hali ya ugonjwa mnaumwa, si kosa kwenu antadau aslihatakum, silaha zenu kuziweka kando. Kuna mazingira yatakuwa yanakulazimisheni muwe mumeepukana na mizigo, lakini hata ikitokezea hiyo dharura ya mvua, maradhi, wakhudhu hidhrakum, inasisitizwa tena, kuweni na tahadhari, yani muwe waangalifu kupita kiasi. Inna Allaha, hakika ya Allah, a'adda lilkafirina, amewaandalia makafiri adhaba muhina, adhabu ya kudhalilisha. Fa idha qadaytumus salata, sala itekelezeni japo mko kwenye vita. Fa idha qadaytumus salata, mkesha swali, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nje ya sala bado akili zenu ziwe zinamkumbuka Allah, zinamtaja Allah, mkiwa katika hali ya kusimama, hali ya kukaa kitako, hali ya kulala, msighafilike hata kidogo na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika akili zenu. Fa idha tuma'anantum, mkishakuwa katika mazingira ya amani, mshaondoka kwenye maeneo ya vita, faqimu sala, zisalini sala zenu kwa utaratibu wake kamili. Hii ni ruhusa ya dharura wakati wa hofu, lakini mkiwa kwenye amani, salini sala zenu kwa utaratibu wake wa kawaida, ya rakaa 4 iwe rakaa 4, ya tatu tatu, ya mbili mbili, kwa wakati wake. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, hii faradhi ya sala imekuwa kwa waumini, kitaban mawquta, ni faradhi iliyotengewa nyakati maalum. Kila sala iletwe kwa wakati wake. Naam, tunaondokea kwenye aya nambari 102. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa idha kunta fihim, Allah anasema na mtume wake, wa idha kunta fihim, utakapokuwa nao, yani mko katika safari, kundi lenu moja, wewe na wafuasi wako au wafuasi wako na kiongozi wao ambaye ndo wewe. Kunta fihim, uko nao. Wa idha kunta fihim, ukiwa nao watu wako kwenye safari ya vita, fa aqamta lahum salata, ukawaongoza kwenye sala. Umekuja wakati wa sala, hamna budi, lazima faradhi itekelezwe. Kwa hiyo ukiwa na watu wako ukawaongoza kwenye sala, mtasali kwa utaratibu huu kwenye vita hiyo. Faltakum taifatun minhum ma'ak, kikosi chako kigawe sehemu mbili. Sehemu moja ndiyo watasimama na wewe kwenye sala. Faltakum taifatun minhum, katika hawa watu wako nusu moja kati yao wasimame maaka, pamoja na wewe kwenye hiyo sala. Wengine ina maana watakaa kando kwa ajili ya ulinzi, wakabili upande aliyoko adui. Nafahamu hivyo, wako na silaha zao. Hawa nusu wakae sehemu ambako adui ndiko aliko, kuwalinda wenzao wanaoswali. Waliakhudhu aslihatahum, tena wasiwe mikono mitupu, bare handed, empty handed, wawe na silaha zao kamili. Ai, maana yake wa idha kunta ma'ahum ya Muhammadun, utakapokuwa nao watu wako ewe Muhammad, wa hum yusalluna salata alkhawfi, na wakiwa na wewe katika kuswali swala ya hofu, fil harbi, munapokuwa vitani. Fala ta'timma bika ta'ifatun minhum, faltatamma bika ta'ifatun minhum, wakae nawe kwenye swala sehemu tu ya watu uliofuatana nao. Wahum mudajjajuna biaslihatihim, wawe wameweka pahala pake silaha zao, silaha zao wawe wanazo, ihtiyatan, kwa ajili ya kujilinda, kuchukua tahadhari dhidi ya uvamizi wa adui. Waltakum taifatun ukhra fi wajhi aladui, nusu moja ikiwa iko na wewe kwenye sala, nusu nyingine ya watu wako waelekee upande aliko adui. Vita vya wakati ule tofauti na sasa. Vya wakati ule mtu anakuja kashika mkuki mkononi au ana mshale au upanga, kisu, silaha ambazo lazima mkabiliane. Vya sasa mashehe labda watatoa fatwa. Vita vya sasa mtu anapigana na wewe, kakaa nyumbani kwake, mjini kwake, chumbani, kavaa tai, anakupiga.
Mmefahamiana vile walipewa maelekezo haya. Umefatana na jeshi lako vitani, wakati wa swala ukifika, swala lazima iswaliwe tu, lakini namna ya kuiswali, wewe imamu na watu wako baadhi yao watasimama na wewe kwenye swala, baadhi yao wawe wanalinda, waelekee upande ambako ndiko aliko adui yenu. Fa idha sajadu, hawa unaoswali nao wakishamaliza swala yao, hiyo maana sajadu sio wakishasujudi sijda moja. Maana iko hivi, swala ya hofu huswaliwa rakaa mbili, inapunguzwa. Kama ni rakaa nne ya dhuhuri au la asiri, inaswaliwa rakaa mbili tu. Sasa imamu anaelekea kibla na watu wake baadhi wanakaa nyuma yake kuswali. Imamu anaswali nao hawa rakaa moja. Akishaswali nao rakaa moja, ya pili wanamaliza wenyewe, imamu anabaki, hatoi salamu. Hawa wakishamaliza rakaa yao ya pili, wao ndo wanatoa salamu, wanaondoka, wanakwenda kuwalivu wenzao wanaolinda. Wao wanachukua lindo, wale waje nyuma ya Mtume. Mtume anasimama na wale wengine anawasalisha rakaa yake ya pili, wale inakuwa wao ndo ya kwanza. Umefahamu? Akishamaliza rakaa yake ya pili, Mtume hatoi salamu, anawasubiri na hawa wamalize rakaa yao ya pili, wale kule wanalinda. Wakishamaliza rakaa yao ya pili, imamu ndo anatoa salamu na hawa wanatoa salamu. Imamu anakuwa akaswali rakaa mbili na hawa maamuma rakaa mbili. Ndo utaratibu. Hiyo ni tahadhari ya kuepuka kuja kuvamiwa ghafla wakiwa wanaswali. Wawe makini, silaha ziwe karibu, wajipange vizuri, wachukue tahadhari kwa ujumla. Fa idha sajadu, hawa kundi la kwanza wakishamaliza swala yao rakaa zao mbili, falyakunu min waraikum, waondoke wawe nyuma yenu au upande aliko adui. Maana kama kibla kiko huku kwa mfano, na sisi ndo tumeelekea kibla na huku ndo aliko adui, kwa hiyo wanaolinda watakuwa wanakata kwa tahadhari kuelekea upande wa adui, akitokea waweze kukabili hiyo hali. Kwa hiyo min waraikum manake wako nje ya sala, wengine wako ndani ya sala nyuma ya imamu, wengine wako nje ya sala, wanakaa kuangalia upande aliko adui. Fa idha sajadu, hawa kundi la kwanza wakishamaliza sala yao, falyakunu min waraikum, waondoke wakae nyuma yenu au kando yenu. Waltati taifatun ukhra, lije lile kundi jengine, lam yusallu, ambalo hawajasali, falyusallu ma'aka, na wao waje wasali na wewe imamu wao. Imamu ndo yule yule mmoja, maamuma ndo wanakuja kwa zamu kwa sababu ya tahadhari. Yani fa idha faraghat taifatu alula, likishamaliza swala kundi la mwanzo, mina salati, wakimaliza kusali sala yao, faltati taifatun, lije lile kundi jingine, allati lam tusalli, ambalo halijasali bado, ila makaniha, lije lichukue nafasi ya wale waliokwisha kusali, wakae nyuma ya imamu. Litusalli khalfaka, ili na hili kundi la pili nalo lije lisali nyuma yako wewe imamu. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, watakapofanya mabadilishano haya lazima kila mtu awe na silaha zake na awe anafanya mabadilishano hayo kwa tahadhari. Faliakhudhu hidhrahum, wawe na tahadhari, wa aslihatahum, na wawe na silaha zao. Yani waliyakunu hadhirin, wanatakiwa wawe na hadhari, min aduwihim, kutokana na kushambuliwa na adui yao. Mutaahibina liqitalihim, wawe wameshajipanga kupambana nao wakikianzisha. Bihamlihim silah, wawe wamejipanga kupambana nao kwa kuwa wanazo silaha zao karibu. Wadda alladhina kafaru, wanatamani makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau mzembee mughafilike kubeba silaha zenu, silaha mziweke kando kidogo. Maana ukipambana na mtu akijua kuwa na wewe unayaweza, hata na yeye huwa ana simanzi, anaoga, anatafuta njia ya hadaa akupige kihadaa. Sasa atakapoona silaha yako iko mita 5 kutoka ulipo, na yeye anaweza kukukimbilia kwa dakika moja, hujawahi kufika kunako silaha zako, atafanya hivyo. Wakijua hawa jamaa wanaswali na wakiwa wako mbele ya Mola wao hawashughulikii kingine, pale tutawapata hawa, tutawapunguza nguvu, watafanya hivyo. Kwa hiyo na nyinyi muchukue tahadhari. Wadda alladhina kafaru, wanatamani hawa makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau mzembee mughafilike kubeba silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine iwe mbali nanyi, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wanatamani wapate fursa hiyo wakuvamieni na kukushambulieni mara moja. Tamanna a'daukum, wanatamani maadui zenu, an tashtaghilu an aslihatikum, mujishughulishe na jambo jingine, muweke kando silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine yenye vitu ambavyo mmejitayarisha navyo kwa ajili ya mapigano, wanatamani viwe mbali kidogo na nyinyi. Fayakhudhukum gharratan, wakuvamieni mara moja, wafanye ambush. Wayashhadu alaikum shiddatan, wayashuddu alaikum shiddatan wahidatan, wanatamani muwe mmezembea hamna silaha, wakushambulieni na wakupigeni pigo moja baya sana. Fayaktulunakum, wakuueni, wa antum tusalluna, hali ya kuwa mko kwenye ile swala. Wanajua mmehimizwa khushu'i, tadabburul qiraa, sijui na mambo mengine. Kwa hiyo wanatamani muingie kwenye ibada yenu, akili zenu ziwe zimeshughulikia ibada, watumie hiyo fursa wa kushambulieni na wakuueni kwenye swala. Wal maana, na maana ya maneno haya au maelekezo haya ya Allah, la tatashaghilu biajmaikum bisalati, musiingie kwenye swala kwa pamoja, kwa umoja wenu. Mko watu 1000 mkasema tunapiga jamaa ndefu ya watu 1000. Hapana, msifanye hivyo kuingia kwenye swala kwa umoja wenu nyote. Fayatamakana aduukum minkum, adui yenu atakumuduni, atakuzidini. Walakin aqimuha, lakini isimamisheni sala ala ma umirtum bihi, kwa huu utaratibu mulioagizwa. Hivi mlivyoambiwa, jigaweni nusu nusu, nusu wanaswali, wengine wanalinda. Wakimaliza hawa kuswali, waliokuwa wanalinda waje waingie kwenye swala, hawa watoke walinde. Fanyeni hivyo, msije mkafanya uzembe ukaja ukawagharimu. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, in kana bikum adha min matari, ikiwa mko kwenye mazingira ya maudhi kwa sababu ya mvua, mvua inanyesha, au kuntum marda, au mkiwa katika hali ya magonjwa kati yenu, mtu anaumwa hawezi hata kubeba chochote kile, kitu cha mkononi kinakuwa ni kizito kwenye hali ya kuumwa. Kwa hiyo sio kosa, hamtolaumiwa kwa sababu ambayo inakubalika. Kuna mvua au mmoja au wawili au kati yenu kuna watu wagonjwa, kwa sababu ya ugonjwa au mvua, hamtolaumiwa kutokuwa na silaha. La junaha alaikum an tadau aslihatakum, haitakuwa kosa kwenu kuweka chini silaha zenu mkiwa kwenye mvua au mkiwa katika hali ya ugonjwa. Ai, maana yake la ithma alaikum, hamtapata dhambi.
Ina maana kama hakuna dharura, ukifanya uzembe unapata dhambi. Beba silaha yako, manake ubebe silaha yako. Ukisema nitawahi, unapata dhambi. Yaani wewe kukhalifu agizo hasa kwenye mazingira kama haya, tatizo. Ndo wale watu wa Uhud walipoambiwa hapa msiondoke hata mkiona tumeshinda au tumepigwa, wao wakachukua rai za akili zao wakafanya tofauti, ikawagharimu. Kwa hiyo kama kuna dharura inayokubalika, la ithma alaikum, hamtopata dhambi, fi halati almatari au almaradhi, ikiwa kuna hali ya mvua au ugonjwa. Maana hata kukiwa na mvua, hata huyo adui yenu hatoki, watakuwa wamejichimbia kwenye mahema yao kwanza. Si kosa kwenu, hamtapata dhambi kwenye hali ya mvua au maradhi. Alla tahmilu aslihatikum, kutokubeba silaha zenu. Idha dhaiftum anha, mtakapoona kubeba silaha na hali niliyo itakuwa kwangu ngumu. Udhaifu umemshika mtu, kubeba silaha itakuwa shida. Lakini vyovyote iwavyo, wakhudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, kuweni makini. Hata hiyo ukisema sasa hivi silaha yangu nishikie, siwezi sasa hivi kuichukua, umakini unahitajika, tahadhari iwe imechukuliwa. Aliyetoa agizo mwenyewe anajua mazingira magumu, lakini anasema agizo langu hili lazima litekelezwe, lakini chukueni tahadhari.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.